Wakazi amerudi kwenye mitandao ya kijamii kuzungumzia jinsi ambavyo wasanii wa Tanzania wamekuwa wakishindwa kuperform ama kuimba live. Ameshare ujumbe mrefu huku akiwataka wasanii wafanye rehearsal na mazoezi badala ya kuendelea kuwekeza kwenye nguo, magari, mabodyguard pamoja na fake chains ama cheni feki. Akatoa mtazamo wake na akatoa jinsi ambavyo wasanii wanatakiwa kufanya ili waweze kuperform live. Ameandika kwamba fanyeni rehearsal kama mnataka kuimba live, otherwise just accept kubaki studio artist tu badala ya kuwekeza kwenye nguo, magari, bodyguard, fake chains, fake viewers. Hebu fanyeni rehearsal mara moja mpaka mbili weekly, hata kama hamna show. Mkienda gym fanyeni cardio badala ya weightlifting. Lipeni wapiga bendi vizuri na hera unazotunzwa wape kama bonus. Fanyeni rehearsal na bendi, sio unawapa nyimbo wewe utokei. Sikiliza mawazo ya wapiga bendi, kuwa nao kitu kimoja na sio ujione wewe unawaamrisha tu. Study show za wakali wengine, ujifunze some techniques za kuboresha show yako. Kwenye rehearsal fanya kila kitu ambacho unatarajia kufanya kwenye show. Kama uta dance basi dance pia huko. Train your breath control. Ukifanya cardio uwe unaimba pia, ili ujue maeneo ya kupause na kujifunza pacing kulingana na performance time. Sahau kuhusu hit song yako. Unapofanya live technically ni kama unafanya kitu kipya. So mambo ya kuimba neno alafu unanyamaza mashabiki wamalizie linakufanya uonekane huwezi live. Imba. Tambua pia audience yako, sio kila hadhira iko familia na nyimbo zako hata kama ziliwahi kuhit. Mfano, awards za kimataifa zinaangaliwa na watu ambao sio mashabiki wako na pia wanaangalia kupitia TV. Sasa wewe ukiwa unanyamaza eti mashabiki waitikie, potential new fans wanaona hujui au umesahau mistari huku kwenye TV. Ukitaka kuimba kistar kwa kunyamaza, nyamaza basi. Kuwa na strong BVs, yani back vocalists ambao umepractice nao vya kutosha. Mwenye masikio na asikie. Dancers, mataa, nguo, moshi, cheche za stage hazitoweza kukuokoa wala kuficha udhaifu wako. Then akamaliza kwa kuandika the leader. Imekuwa ni utaratibu wa Bwana Wakazi kutoa maoni yake kuhusiana na kitu fulani. Wewe pia niambie, unahisi kwenye jukwaa la Trace Music Awards ni wapi ambapo artist wetu walifeli ama artist wa Tanzania walifeli kwenye kuperform live?